Sommes dans l'embuscade des wazalendo avec les M23.
Vita kali imeweza kuamkia asubuhi na mapema katika eneo la Lwiro ambalo linapatikana eneo ya Kivu Kusini ndani ya wilaya ya Kabare karibu tu na Katana. Eneo hilo ambalo ni eneo la utafiti ambako kuna kituo cha utafiti ni eneo ambalo linazidi kukumbwa na vita mbalimbali, na leo hii asubuhi wakati tu hali ya kuanza kupirikapirika za maisha kuanza, mapigano makali yaliweza kuzuka na hivyo kusababisha mvurugo mkali kama vile tu unavyoona kwenye picha hiyo na video hiyo hapo. Hao ni walimu na wanafunzi ambao wako katika darasa wakijificha kutokana na vita hiyo ambayo imeweza kuripotiwa. Watu wengine ambao wakiwa ndani ya masoko, wakiwa ndani ya barabara, waliweza kusambaratika na kukimbia huku na huku kufatana na milio ya risasi ambayo ilikuwa ikisikika kuanzia asubuhi ya siku ya leo. Hali ni tete kabisa ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano hayo yanafanywa na wanani? Masasi, mlipuko na mambo mengine hayo yanafanywa na wanani na kwa nini yanafanywa? Kama tu gisi tunavyojua, vita ambazo zinaendelea huko mashariki zinatokana na waasi wa M23 kuweza kupigana na vikosi vya serikali vya FARDC vikishirikiana na wazalendo, na vita hiyo imeweza kusemekana kuwa ambao walianzisha ni vikosi vya wazalendo ambao wanashirikiana na FARDC, hivyo waliweza kuanzisha moto mkali katika eneo la Lwiro na hivyo kusababisha mvurugo mkali, watu kukimbia, masomo na zingine sekta mbalimbali ziliweza kukosa kutumika kutokana na shambulizi hilo ambalo lilitokea katika eneo hilo la Lwiro. Tutakujuza habari zingine endapo tutakapozipata. Uwe pamoja nasi ili kupata habari sahihi.